Mipango yake na mipango ya serikali kubadilisha Kenya kutoka nchi inaitwa third world developing country to a developed country, first world. Na hiyo highway ndio tuko sasa. Na hiyo kazi sio rais peke yake, ni sisi zote. Kila mtu lazima achangie. Hii highway ikitengenezwa, vile amelaunch kutoka Rironi mpaka hapa Mau Summit, isukumwe mpaka kwangu kule Malaba, isukumwe mpaka Isibania, Kericho mpaka Kisumu. Hii barabara inabeba almost 40-50% of our external trade. Biashara yetu, our number one trading country ni Uganda, Rwanda huko, Burundi, Congo, South Sudan, Central Africa, Northern Tanzania, Northern Zambia, hizo zote zinatumia hii barabara. Na badala ya malori kuchukua wiki moja kufika Mombasa, sasa itachukua siku moja. Hii barabara ikiisha, leni tatu huku, leni tatu huku, hata accidents zitakwisha. Na sio hapa peke yake, ametoa mikakati, barabara zinajengwa kila mahali Kenya hii. Hiyo ndio uongozi bora, kuhakikisha hakuna mtu anaachwa nyuma. Sisi tulikuwa katika serikali ya kina Aaron ya Jubilee. Aaron, I don't know if you know, for 10 years our former president stepped in Western once. Peke yake. Rais Ruto amekuja huko Western now more than our two former presidents put together. Na ni mambo ya maendeleo. Yeye akija hakuji kupiga story, hakuji kula pombe, hakuji kunywa mursik, anakuja kuangalia maendeleo, kuzindua maendeleo, kukagua maendeleo, kuzungumza na wananchi, kushauri wananchi, kushauriwa na wananchi, na kuhakikisha sisi zote lazima tuchangie nchi yetu kwenda mbele. Na lazima tujue ya kwamba ukifanya mambo mazuri ndio saa zingine maadui wanapanda. Hata Yesu mwana wa Mungu alikuja kutuponya, lakini watu wakagonga yeye mpaka wakaweka kwa mti. Wakaambiwa tumwachie huyu mwizi wa mabavu au tuachie huyu mtu hana hatia. Wakasema hapana, tuachie huyu mwizi aendelee kutuhangaisha. Huwa huyu mtu mwenye hana hatia. Hiyo ndiyo hali ya binadamu. Lakini Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. When the history of this country is written in terms of transforming our country, in terms of changing our country, there will be a very handsome chapter for Rais Ruto because of the changes he's bringing to our country. Na sisi tunasema heko kama bunge tuchangia nafasi yetu kuhakikisha tunapitisha sheria za kusaidia nchi, tunasaidia sera za kubadilisha nchi na kuunganisha wananchi. Hapa Kenya tuko na watu ambao wanafikiri kama si wao hakuna Kenya. Kama kiongozi hatoki kwao hakuna kiongozi. Hao ndio wanataka kuvunja nchi yetu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Huwa tunawauliza, wewe ndugu zenu, unajua tunabishana. Na hii uongozi lazima watu wabishane. Hata Biblia inasema kura ndio huamua uongozi. Lakini ukiwauliza mnataka kufanyia nini Kenya, wanakuambia Kasongo. Mnataka kufanya